Kile alikuwa anaita sana shemeji shemeji basi.
Alikuwa kuita shemeji kwa Shilole.
Kipindi hicho ambacho tulikuwa tuko pamoja.
Na kama mshawahi kukaa ukiwa wewe na mpenzi wako wa zamani kwa maana ya Shilole, mkakaa sehemu moja na Dida, stori zilikuwaje?
Ah, hamna story zaidi ya kucheka tu, story za kutaniana, kucheka hivi, hamna story mpya. Ndio hizo hizo za kibinadamu tu kawaida.
Umeiua Hamna story.
Hakukuwa na story.
Sasa Shilole au?
Ah, no, kwa nini ukimtaja Shilole kama ndo ni yule? Hamna shida yoyote. Hamna shida.
Labda ni kitu gani kizuri ambacho ushawahi kukiona kwa marehemu Dida unatamani ukiseme, kwa sababu labda alikufanyia kitu kizuri ambacho kilikufurahisha, lakini labda kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kujifunza kutoka kwake?
Yuko real sana. Alikuwa yuko, yani ukiachana na mambo mengine yote, yuko real sana. Kuna watu katika haya maisha wanaweza wakaona wewe kwa sababu labda uko kwenye position fulani ama uko kwenye sehemu fulani, sijui kama umenielewa, lakini utapotoka kwenye hiyo position kuna watu na wenyewe wanakukataa, sijui umenielewa. Mimi Dida nimekuwa naye.